Moja kwa moja kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika habari kwa ufupi. Jina langu ni Goodluck Paul Nikombe, tafadhali ungana nami. Mzee Francis Maige Kanyasu maarufu kama Ngosha, aliyebuliwa na vyombo vya habari kama mchoraji wa nembo ya taifa la Tanzania, amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, wakati madaktari wa hospitali hiyo wakihangaika kuhakikisha kwamba hali yake ya kiafya inatengamaa. Tupate taarifa zaidi.
Hospitali ya Taifa Muhimbili inasikitika kutoa taarifa kwa umma kuwa Mzee Francis Maige Kanyasu mwenye umri wa miaka 86 amefariki dunia jana usiku saa 2:30 tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2017.
Naam, ni taarifa hiyo ya kusikitisha ya kifo cha Mzee Francis Maige Kanyasu ambaye anatakumbukwa kama zawadi kubwa kwa taifa la Tanzania, ambaye aliweza kuichora nembo inayotumika kama nembo ya taifa la Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Watetezi wa haki za binadamu pamoja na wananchi wamesema kazi kubwa anayopaswa kuifanya mkuu mpya wa jeshi la polisi Kamishna Jenerali Simon Sirro ni kurejesha mahusiano baina ya jeshi la polisi na wananchi ili kutatua changamoto ya uhalifu inayoendelea katika jamii. Tupate habari kwa kina.
Sisi tunachoona kwamba tunaweza kuomba kwamba aendelee kukitekeleza kwa wakati huu. Kwa wakati tulionao Tanzania, kuna swala kubwa limetokea la ulinzi na usalama kwa wananchi, imekuwa ni changamoto, na sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaona kwamba sasa ni wakati mwafaka wa polisi na raia kuwa marafiki, kufanya kazi na raia kwa karibu kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba kuna dhamana ya jeshi ya polisi iliyopewa ulinzi wa mali na ulinzi wa raia pamoja na mali zao.
Na katika anga za kimataifa, kufuatia shutuma za wanajeshi wa Sudan Kusini kubaka wafanyakazi wa mashirika ya kigeni na mauaji ya waandishi wa habari, mahakama ya kijeshi nchini humo imewafungulia mashtaka wanajeshi 13 kwa makosa ya ubakaji na mauaji dhidi ya waandishi wa habari. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani wakiwa na sare tofauti, hali inayoonyesha kuwa wanatoka vitengo tofauti, ikiwamo kutoka katika kikosi kinachomlinda rais. Msemaji wa jeshi Abubakar Mohamed amesema wanajeshi hao pia wanakabiliwa na makosa ya uporaji na kuharibu mali.
Na katika michezo, kuelekea msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mwaka 2017-2018, vilabu vinavyoshiriki ligi kuu vimeanza heka heka za kuboresha vikosi vyao kwa kuwasajili wachezaji ndani na nje ya Tanzania. Na Mlimani TV imekutana na mtaalamu wa michezo na viungo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Deborah Marwa. Yeye anawaomba wachezaji kuwa makini katika kipindi hiki cha usajili. Tupate taarifa zaidi.
Kusajili mchezaji mpya sasa hivi ni kwa nini? Na yule aliyopo kwa nini unao wengi mpaka umeweka kwenye benchi wasiweze kuwa wanacheza mechi zinapokuwepo? Kwa hiyo nafikiri kwamba kuwa na wengi si tatizo, ni namna unavyowatumia. Kwa hiyo kusajili tu kuongeza idadi ya wachezaji wazuri haisaidii. Kama una wachezaji wazuri wanakaa kwenye benchi, wanakusaidiaje? Kwa hiyo wachezaji wazuri ni pale unapowatumia kuleta matokeo mazuri. Sasa kama inafikiri kwamba sio lazima kila dirisha isajili, kwamba ikifika muda wa kusajili sajili. Kama inao wa kutosha, ifanye kuwafanyia training. Kama kuna kitu kilikuwa na mapungufu au kuna mchezaji alikuwa na mapungufu, muimarishe yule yule kuliko kutumia resources hizo kwenda kutafuta mwingine.
Naam, ni kawaida ya wakati kutaradal, na hapo ndipo tunafikia tamati ya habari kwa ufupi ya Mlimani TV. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata, na ifikapo saa 1:30 usiku huu utafuata mkusanyiko wa habari kede kede kutoka dunia duara ya Mlimani TV. Uwe na wakati mwema usiokuwa na bughudha. Ulikuwa nami Goodluck Paul.